Karibu sana Wolves Sports Media, na kama ndo mara ya kwanza unaingia katika channel hii, basi nikuombe usiache kusubscribe kwa ajili ya taarifa nyingine zaidi za kimichezo na zenye uhakika. Ebana, jana siku ya Jumanne tarehe 31 mwezi wa 10 tulishuhudia balozi wa Uingereza nchini Tanzania David Concar akizitembelea klabu hizi kubwa hapa nchini Tanzania, nikimaanisha Simba Sports Club pamoja na mabingwa watetezi Young Africans. Na kama ulifuatilia vizuri, balozi David alianza kuitembelea klabu ya Simba kwanza, akionyeshwa mafanikio ya klabu hiyo, na kisha akaenda katika klabu ya Yanga napo akionyeshwa mafanikio ya klabu hiyo na baadhi ya mambo mengine. Sasa bana, naomba nianzie hapa. Jana baada ya balozi huyo kuwasili kwenye klabu ya Yanga, baadhi ya viongozi wa Yanga akiwemo Privadinho na admini wa klabu hiyo katika mitandao ya kijamii ya klabu hiyo walionekana kuandika maneno fulani ambayo yalionekana yamewalenga wapinzani wao Simba Sports Club, ambao ndio walikuwa wa kwanza kumpokea balozi huyo. Maneno hayo ni kama haya. Mfano wa posti kama hii ambayo iliweza kupostiwa na kuandika tumewaacha mbali sana, na hiki kingine ambacho aliweza kukiandika Privadinho ambaye ni digital manager wa klabu hiyo. Kocha alitambulishwa gereji, balozi akapokelewa parking. Hivi najua lote hili la da, mlikuwa na malengo gani na balozi? Sangapi asiwatoroke? Ndio maana alipofika ofisini kwetu amefurahi sana. Sasa maneno haya ambayo yameonekana kuwakera baadhi ya wachambuzi wa soka hapa nchini na kuona kana kwamba haikustahili kuwa hivyo. Na mmoja wa wachambuzi hao ni Bwana Shafi Dauda ambaye leo kupitia katika kipindi cha michezo cha Hile Game ameweza kuzungumza maneno yafuatayo ambayo naenda kuyanukuu, yakionekana kabisa kukerwa na kile ambacho kiliweza kufanywa na klabu ya Yanga pamoja na kiongozi wa klabu hiyo Bwana Privadinho. Utani wacha uwepo, lakini mazingira mengine hayahitaji utani. Yanga jana walivyokuwa wanaisema Simba haikuwa na maana kwa sababu kulikuwa na mambo mengi ya msingi ambayo Yanga walitakiwa kufanya ili kuleta impact na kushirikiana na balozi wa Uingereza. Ile kusema sijui Simba wamepokea balozi kwenye parking mara tumewaacha mbali pale haikuwa sehemu sahihi ya kuzungumza. Ndio maana baada ya kuondoka pale, mashabiki badala ya kuondoka na kile kilichokusudiwa, wao wakaondoka na stori ya balozi kupokelewa kwenye parking. Mwisho wa kunukuu kila ambacho aliweza kukizungumza Bwana Shafi Dauda hii leo katika kipindi cha michezo cha Hile Game cha Clouds FM. Hii imeonekana dhahiri shairi kuwa Shafi hakufurahishwa na kile ambacho kiliweza kuandikwa na digital manager wa klabu hiyo. Habari hii ni Wolves Sports. Asante kwa muda huu, zipo taarifa nyingine nyingi za kimichezo. Nikwambie tu usiache kusubscribe kwa taarifa nyingine zaidi za kimichezo.